Takribani abiria 1500 wa treni kutoka Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam wakosa huduma muhimu ikiwemo ya maji na chakula baada ya treni kukwama mkoani Dodoma kwa siku tatu. Kwa habari za uchumi na biashara, Rais Kikwete abainisha ukuaji wa sekta ya viwanda nchini utaongeza wigo wa ajira na kukuza uchumi wa taifa. Katika habari za kimataifa, jumla ya makardinali 115 waanza mchakato wa awali wa kumtafuta papa mpya huko Vatican Rome. Na katika michezo na burudani, kocha Kim Poulsen kesho kutaja kikosi cha Taifa Stars kitakachomenyana na Morocco Machi 24 mwaka huu, mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2014. Na ligi ya mabingwa Ulaya, Barcelona leo usiku ni kusuka au kunyoa dhidi ya AC Milan. Na mtazamaji, ikiwa leo ni Jumanne ya Machi 12 mwaka 2013, na kukaribisha katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo, nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, hali kadhalika habari za kimataifa. Naitwa Mohsin Mambo. Na mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa, tukianzia huko Dodoma. Takriban abiria 1500 waliokuwa wakisafiri kwa treni ya reli ya kati kutokea Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam wamekwama mkoani Dodoma baada ya njia ya treni kuharibiwa vibaya na mvua za masika. Maeneo yanayodaiwa kuharibiwa ni Ugandu hadi Usagari na kipande cha Guluwe hadi Godegode, hali ambayo imeilazimu treni hiyo kutoendelea na safari mpaka matengenezo yatakapokamilika, huku abiria wakitaabika kwa kukosa huduma za kijamii ikiwa ni siku ya tatu tangu kuwa